Sote ni mashahidi, taifa lolote linaloendelea liliweka mawazo na jitihada za dhati za kujiletea maendeleo. Ni wazi kuwa ili maendeleo yaweze kuwa endelevu, tunapaswa kupanga na kuweka mikakati imara ya kuendelea katika matazamio ya muda mrefu kwa manufaa ya kizazi cha kesho na vizazi vijavyo. Hivyo Dira ya Taifa ya Maendeleo inayoandaliwa ni ya Watanzania wote na si ya serikali tu au ya chama fulani pekee. Kwa msingi huo, serikali inaratibu maandalizi ya dira na utekelezaji wake kupitia mipango ya maendeleo ya muda mfupi, wakati na muda mrefu. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, kabla ya kuanza kutoa maoni yetu, kwanza tunapaswa kujiuliza dira ni nini na kwa nini tutoe maoni. Nikimnukuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa mkutano wa kwanza wa Dira ya 2050 uliofanyika pale Dodoma tarehe 9 Disemba 2023. Mheshimiwa Rais alisema, dira ni chombo kinachotumiwa na nahodha wa meli kinachomwelekeza njia ya kufikia anakolenga kwenda. Mwisho wa kunukuu. Maneno haya hayahitaji ufafanuzi zaidi. Sisi watu wa visiwani ambao tuna uzoefu mkubwa na masuala ya baharini tunaelewa kwa urahisi maana ya kifaa hicho. Leo ni fursa yetu kueleza namna tunavyotaka kwenda kimaendeleo kwa miaka 25 au zaidi ijayo. Vile vile Mheshimiwa Rais alisema kuwa dira hii lazima iwe ya wananchi. Hivyo ushiriki wetu huu unatokana na ukweli kwamba dira hii ni yetu na taifa letu kwa ujumla. Ni wajibu wetu kutoa maoni, kuishauri serikali na kubainisha mchango wetu ili kwa pamoja tutumie dira hii kusonga mbele kwa kasi katika maendeleo ya taifa letu ikiwemo kijamii na kiuchumi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais alitanabahisha kwamba usipojipangia utapangiwa, akisisitiza umuhimu wa Tanzania kumiliki mchakato wa maandalizi ya dira kwa kuchangia maoni yao ya Tanzania wanayoitaka miaka 25 ijayo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.